Nancy Rumazi, ni afisa muuguzi lakini pia ni kiongozi wa wodi ya watoto wachanga waliozaliwa kabla ya wakati Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tunaposherehekea sikukuu ya mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati, leo ningependa niwafahamishe Hospitali ya Taifa ya Muhimbili inatoa huduma zipi kwa huyu mtoto pindi anapoletwa hospitalini kwetu au anapozaliwa hospitalini kwetu. Mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati ni mtoto ambaye alizaliwa kwa mama ambaye hakutimiza au hakufikisha wiki 37 za ujauzito. Na mara nyingi mtoto huyu huwa anazaliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya upumuaji kwa sababu mapafu yake yanakuwa hayajakomaa. Lakini pia anaweza kupata changamoto mbalimbali ikiwemo kupata manjano kwenye ngozi yake. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefanya uwekezaji mkubwa kwenye vifaa na huduma za kuhakikisha watoto hawa wanakuwa salama na wanatibiwa ili kuweza kwenda nyumbani na wazazi wao. Lakini pia tunatoa huduma za kutoa elimu. Tunamfundisha mama namna ya kumhudumia mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati, ikiwemo kumfundisha namna ya kumlisha huyu mtoto, kumfundisha namna ya kumweka ngozi kwa ngozi kifuani kwake, kwa sababu tunajua hii ni moja ya tiba muhimu sana kwa mtoto ambaye hajatimiza umri. Lakini pia tuna wataalamu mbalimbali ambao wanatoa huduma za kibingwa pamoja na wauguzi waliobobea kwenye huduma za watoto wachanga. Kwa kipekee ningependa kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa uwekezaji mkubwa waliofanya. Sasa tunaweza kuhudumia watoto hawa ambao wamezaliwa kabla ya wakati kwa utaalamu mkubwa kwa kutumia vifaa tiba mbalimbali vilivyowekezwa kwenye hospitali yetu. Na washauri wa Tanzania wote kujongea Muhimbili kupata huduma zilizo bora kwa ajili ya kuokoa maisha ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati.